Tukae tusome neno fupi. Karibu sana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu, kuna mambo ambayo tulikuwa tunayatengeneza kidogo, lakini tumemaliza. Na nataka kusoma neno fupi sana kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili na mstari wa 37 na 38, mistari miwili tu. Biblia inasema, walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zanguni ambao mnakwenda kubatizwa, ubatizo huu wa maji mengi ni tofauti na ubatizo wa maji machache. Ubatizo wa maji mengi ni ubatizo unaoambatana na toba baada ya kulisikia neno la Mungu na kuamua kutubu. Na ninaamini nyote, kila mtu alifikia wakati akalisikia neno la Mungu halafu akafanya nini? Akatubu. Maneno haya niliyoyasoma wakati huu ulikuwa ni wakati mitume siku ile ya Pentekoste wanahubiri Injili kwa Wayahudi. Biblia inasema waliposikia yale maneno ya Mungu wakachomwa mioyo yao, maana yake yale maneno yakawagusa.
Kutokana na dhambi zao. Wakawaambia mitume, wako wanalia, tutendeje ndugu zetu, mbona sasa tunasikia hatia? Mitume kina Petro akasema hivi, tubuni. Tubuni dhambi zenu na kuokoka, nanyi mtapata ondoleo la nini? La dhambi zenu. Na anasema baada ya kutubu mtabatizwa. Nachotaka kusema, kama miongoni mwenu kuna mtu ambaye tunataka kwenda kumbatiza lakini kwa kweli hajatubu, atoke hapa akiwa amefanya nini? Akiwa ametubu. Wala haitakuwa ajabu. Wala mimi kama mchungaji sitakushangaa. Sema tu mimi mchungaji, kuna jambo sijalitengeneza, nilisahau. Utubu utoke hapa huko vizuri. Kwa nini? Ukibatizwa na wakati hujatubu inakuwa ni kama vitu vimepikwa alafu vimefubaa. Maendeleo yako ya kiroho hayataendelea. Sijui kama mnaelewa vizuri. Kwa sababu ubatizo huu unaambatana na toba. Wewe ukienda kubatizwa na hujatubu, umefubaa. Maisha yako ya kiroho hayatanyooka. Na kuna vitu vingine ukivipika vikifubaa, ukipika tena vinakataa kufanya nini? Haviivi tena. Sijui kama mmenielewa. Mimi niwashukuru sana kwa sababu ninajua kuna wakati mlisikia neno la Mungu na kuna wakati mlitubu, na sasa tunataka kuwabatiza. Niwapongeze sana kwa maamuzi yenu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen. Sisi kama kanisa tunasikia vizuri, tunasikia kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, kuona kwamba sasa kanisa la Mungu linaongezeka. Nataka tuombe Mungu, lakini kama kuna mtu anaona mambo yake bado hayajanyoka, ni vizuri aseme kwamba mimi nataka kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haina maana ukitaka kutengeneza kwamba tutakuahirisha kubatizwa. Hapana, utabatizwa, lakini tunachotaka utekeleze utaratibu wote. Wale watu wa mitandao wanatoa ofa, wakimaliza kule mwisho wa ofa wanasema hivi, ili kupata ofa hii vigezo na masharti kuzingatiwa. Na ninyi mnaotaka kubatizwa, vigezo na masharti fanya nini jamani? Vizingatiwe. Ndivyo hivyo, kulisikia neno, kuliamini, kujutia dhambi zako, kutubu na kisha kubatizwa kwa maji mengi. Hapo unakuwa umekamilisha ile haki yote, unakuwa umemaliza. Sasa ikiwa kama hakuna mtu anayeona kutengeneza, nataka tuombe Mungu halafu tuelekee Yordani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wakati huu tunataka kuondoka na ndugu zetu ambao wanakusudia kubatizwa katika maji mengi.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ameniweka huru, amenikomboa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, namjua aliye mwamba, mimi namjua, namjua aliye mwamba, mimi namjua, namjua aliye mwamba. Cheza kwa Yesu, maana ni yeye aliyezaliwa kwa ajili yetu, aliacha utukufu akaja kuzaliwa kama mwanadamu. Tuna kila sababu ya kumsifu yeye, tuna kila sababu ya kuliinua jina lake, maana yeye ni Mungu wa utukufu.
Sababu wewe ni mwaminifu, umekuwa pamoja nasi Mungu, umetulinda na kutupigania. Asante kwa ajili ya jambo kubwa la ubatizo ambalo limefanyika kule Yordani. Asante kwa sababu tulipoenda tulikuwa na wewe na kila jambo lilipata kibali, mfalme wa falme. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili hemani mwako, na sasa naendelea kulikabidhi mikononi mwako. Na ni muda ambao Mungu tumekaa kimya, tunaenda kupokea kutoka kwako neno lako, neno la kutujenga na neno la kutuimarisha. Katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Roho Mtakatifu atawale. Naomba uwepo wako Mungu katawale katika jina la Yesu. Ndipo nakataa kila mipango ya shetani katika maeneo haya, Yesu akapate kushindwa. Karibu Baba, useme nasi, una jambo la kusema nasi tunapoelekea kumaliza mwaka 2024. Tunahitaji neno la kututia moyo ili katika safari tunayoelekea Yesu tukafike salama. Wapo hata ambao wamebatizwa Mungu Yesu Kristo ameanza safari ya wokovu. Ninaomba neema yako ikawafunike katika jina la Yesu Kristo. Kila mabaya yote yaliyopangwa kwa ajili yao yakayeyuke kwa jina la Yesu. Wapo wengine ambao wamepewa wiki, miezi mitatu kwamba hawataendelea na wokovu, lakini Baba, naomba ukajidhihirishe kwa hao ambao wamepokea wokovu, ambao wamebatizwa na kutimiza haki yote. Ninakubariki Mungu kwa sababu mtumishi wako tayari umeshamwandaa katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi niombe tukae wote, kama wote mmeenea, wale wote mliobatizwa mmeenea, nafikiri mko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi bila kuchelewa, naomba nimkaribishe mchungaji.
Yesu wetu asifiwe sana. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tunamshukuru sana Mungu wetu kwamba ndugu zetu sasa mmebatizwa katika maji mengi. Nataka nisome neno la Mungu tuone kidogo ubatizo wa Yesu Kristo, kwa sababu sisi ni wanafunzi wa Bwana Yesu. Katika Injili ya Mathayo sura ile ya 3 na mstari ule wa 13, wa 14 na wa 15, Biblia inasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu tuliobatizwa leo, huu ndio ubatizo wa Bwana Yesu. Na huu ndio ubatizo ambao Yesu aliagiza. Kama makanisa mengine wanaweza wakabatiza tofauti, ni kukosea tu. Lakini unaona Biblia inasema Yesu alipobatizwa katika mto Yordani akapanda kutoka mtoni. Pale tumepanda, hatukupanda. Kutoka wapi? Ziwa Tanganyika. Tumepanda, kuonyesha kwamba ubatizo aliobatizwa ulikuwa ni ubatizo wa maji mengi. Na kutokana na heshima ya Bwana Yesu ilikuwa ni kubwa, Yesu alipotaka kubatizwa na Yohana, maana hata kama wewe ni mkubwa huwezi kujibatiza. Sasa Yohana akasema, hapana, mimi mwenyewe ninataka kubatizwa na wewe Yesu, halafu na wewe unakuja kwangu. Yesu akamwambia Yohana, hapana, kubali, kwa sababu Hivi ndivyo inavyotupasa mimi na wewe na wengine ili kutimiza haki yote. Na ndugu zetu, leo hii mmeitimiza haki yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kubatizwa katika maji mengi. Huu ni ubatizo ambao umeambatana na toba. Narudia tena kwamba ninaamini na ninategemea wote mmebatizwa kwa hiari yenu, kwa kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Kama kuna mtu atakuwa amebatizwa tu anasema mimi nimekubali tu kubatizwa kwa sababu ya jambo fulani ambalo nataka kufanya, umekosea. Kwa kuwa wewe ni Mkristo, ukubali tu kwamba umeamua kutengeneza njia, kutengeneza maisha yako ya kiroho ili sasa wewe uwe mwanafunzi wa Yesu. Kinachofuata baada ya hapo ni ninyi kuishi maisha ya nini? Ya wanafunzi. Yesu anasema katika Injili ya Mathayo sura ile ya 28, anasema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe na kuwafanya kuwa wanafunzi na kuwafundisha kuyashika yote. Sasa ninyi ni wanafunzi wa Bwana Yesu. Kinachotakiwa hapo baada ya hapo ni kuishi maisha ya wanafunzi. Mwanafunzi anamfuata mwalimu wake kwa maneno na nini na matendo. Viongozi wengine wanasema hivi, sikiliza ninayokueleza, usifuate mwenendo wangu. Hiyo sio mwalimu. Mwalimu anafuatwa kwa maneno na nini na matendo. Sasa mwalimu wenu mkuu ni Bwana Yesu, na walimu wengine mlionao ni sisi hapa. Na Biblia inasema tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana. Ninyi mlikuwa na marafiki, mlikuwa na ndugu wa karibu, lakini hawajafanya nini? Hawajaokoka. Hao watu jitengeni nao. Unajua ni nini? Ukitembea na mwizi na wewe sio mwizi, matokeo yako utafanya nini? Utakuwa mwizi. Ukitembea na mtu mshirikina na wewe sio mshirikina, matokeo yake utakuwa mshirikina. Ukitembea na mtu mzinzi au mwasherati na wewe husiki na hayo mambo, pole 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 utaingia kwenye 18. Sasa Biblia inasema tokeni kati yao. Hatutawafanya kuwa maadui, hapana, lakini tutajiepusha nao kwa namna fulani, kwa sababu sisi tumekuwa ni taifa lingine, tumekuwa ni watu wengine. Paulo anasema katika Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, anasema hata imekuwa mtu akiwa katika Kristo Yesu, maana mtu akiokoka, tazama mambo ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Mimi ninajua ninyi hamkuzaliwa kama malaika, hata na mimi sikuzaliwa kama malaika, nilikuwa mwanadamu na nilitenda maovu, lakini ulifika wakati nilisikia injili kama ninyi, nikatubu, nikaokoka, nikabatizwa kwa maji mengi. Sasa ninyi pia mlisikia injili, mmebatizwa. Nataka msirudi tena kwenye yale mambo mliyofanya huko nyuma. Mnanipata vizuri? Mama, yale mambo ya kale yamefanya nini? Yamepita, tuyaache yapite. Huu ni ukurasa mpya. Huu ni ukurasa mpya. Nimesema hivi, watu ambao wamebatizwa kwa ukweli ukweli tutawaona baada ya hapo. Tutawaona baada ya hapo wanavyoendelea na maisha. Wale ambao walimaanisha, hakuna kitakachowarudisha nyuma. Unajua maisha ya kiroho ni mtu binafsi na Mungu wake. Usiangalie watu wengine wanaokuzuia. Kila mtu atazikwa shimo lake. Kila mtu kule mbinguni atakuwa na sehemu yake. Wewe angalia njia zako. Sawa jamani? Mtu mwingine asikuingilie kati. Angalia njia yako, maana umeamua kwa akili timamu. Nataka kusema kwa kifupi sana maisha baada ya kubatizwa. Maisha baada ya nini jamani? Baada ya kubatizwa. Unajua wanasema wazazi kwamba kuzaa sio tatizo. Tatizo ni nini? Kulea. Sasa ninyi mmezaliwa katika maisha ya kiroho. Tatizo sio kuzaliwa. Tatizo ni vile ambavyo mtatunza maisha yenu ya kiroho. Nilisoma wakati ule katika Matendo ya Mitume sura ile ya pili, nikasoma mstari wa 36 na 37 na 38. Sasa nataka nisome kuanzia pale 38 niendelee mbele. Hata ningeanza ile 37. Biblia inasema walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Yaani waliposikia neno la Mungu. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa sababu ama kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Mstari wa 40, akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume, hilo ni moja. Pili, katika ushirika. Tatu, katika kumega mkate. Nne, katika kusali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo makubwa hapa nataka kuwaeleza kwa muda mfupi. Petro anawaambia wale waliosikia neno la Mungu siku ile, tufanye nini Petro? Akasema, tubuni na ninyi mtabatizwa, lakini baada ya hapo mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nini? Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu inayokuja ndani yako kukusaidia kuishi maisha matakatifu. Unajua kuishi maisha matakatifu peke yetu hatuwezi. Ni sawa sio sawa? Bila neema ya Mungu, bila msaada wa Mungu huwezi kuishi maisha matakatifu. Kwa nini wewe uishi maisha matakatifu wakati wengine unawaona wanaishi dhambini? Mpaka kuna watu wengine ni Wakristo lakini wanasema kuokoka haiwezekani. Na wengine wanasema kuokoka hakupo, lakini ni Wakristo. Kwa nini? Walishazoelea dhambi basi. Unajua kama mtu ni mlevi toka ujanani mpaka uzee, anajua dunia nzima wote ni walevi. Kumbe hajui kuna watu kama kina Jafet hata ladha ya pombe hawaijui. Na unajua nimelelewa na walevi. Lakini hata ladha ya pombe sifanyi nini? Sijui. Nilijitenga nao hata kama nilikuwa naishi nao. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Nawatakia maisha mema, maisha ya kiroho yaliyokwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awatangulie na Mungu awatie nguvu. Tunachotaka kukifanya kwa sasa hivi, anasema tumesoma maneno ya Mungu pale. Anasema tubuni mkabatizwe nanyi mtapokea kipawa cha nani? Cha Roho Mtakatifu. Tunataka sasa tuwaombee mpokee hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa ninataka nyote mliobatizwa, naomba mpite mje mpige magoti huko. Piteni hapo. Alafu watumishi wa Mungu watakuja ili tuweze kuwawekea mikono. Tutakwenda kuomba, na wewe kazi yako ni kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Kama Bwana ataona vema akujaze kwa Roho Mtakatifu, utaanza kutamka kwa lugha nyingine, utatamka maneno ambayo wewe hautayajua, lakini Bwana atakuongoza, Bwana atakutia nguvu kunena kwa lugha nyingine ya tofauti ambayo wewe hukuijua mwanzoni. Tutaweka mikono juu yao. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunawaleta ndugu zetu mikononi mwako, waamini wapya waliokuamini Bwana kama Mwokozi wa maisha yao. Na umesema tubuni na kubatizwa na kisha mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Baba, tunaweka mikono yetu juu yao, tunakusihi ukawabatize kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea kipawa, maana ulisema ahadi hii ni kwa ajili yao na kwa ajili ya wote watakaopokea wokovu baadaye. Kwa jina la Yesu Kristo, naomba Bwana uwabatize, naomba Bwana uwatie nguvu kwa jina la Yesu, uwajalie kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ashuke ndani yao, waanze kunena kwa lugha zingine kama Roho ulivyowajalia kutamka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uweza, pokea nguvu, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakutukuza.
Baba ninakusifu, Baba ninakushangilia. Pokea nguvu, pokea uweza, pokea mamlaka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kipawa, Roho Mtakatifu shuka ndani yao. Yesu wawezeshe, Yesu watie nguvu kuishi maisha ya utakatifu bila dhambi kwa jina la Yesu Kristo. Baba asante, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lisifiwe. Wewe ni baba yetu. Asante Bwana Yesu kwa kumesikia. Asante kwa kuwa utafanya. Tunawaombea baraka, tunawaombea neema. Yesu uwatunze, Yesu uwe pamoja na wao, wabariki katika maisha yao. Wengine ni wanafunzi, wengine ni wafanyakazi, wengine ni wajasiriamali, wengine ni madereva wa vyombo vya moto. Yesu waongoze, walinde katika jina la Yesu. Hata ambao wako katika ndoa zao tayari, wasaidie Bwana, watie nguvu katika jina lako. Asante Bwana Yesu kwa kumesikia, na asante kwa kuwa utafanya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Naomba sasa tusimame. Asante jamani, makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Mnaweza kusimama ninyi sasa. Amen. Dorcas, tuimbishie pambio wakati tunawapongeza kwa kuwashika mkono. Pokea sifa e Bwana. Dorcas unga. Haya, wachungaji njoni tuwapongeze na baadaye kanisa zima watawapongeza. Hongereni sana. Hongereni, hongereni, hongereni. Hongereni, hongereni, hongereni.
Pokea sifa e Bwana, milele milele milele.
Hongereni sana. Hongereni sana. Hongereni sana.
Pokea sifa, pokea sifa e Bwana, milele milele milele. Pokea sifa.
Kanisa njoni muwapongeze, kanisa njoni muwapongeze.
Tukupa sifa e Bwana.
Fanyeni haraka, fanyeni haraka. Njoni muwapongeze.